Naam, ndugu wapenzi watazamaji wa Iqra Global Media, na ni katika kipindi yako ya harakati zetu za kila siku na watu ambao wanafanya biashara ndogo ndogo, aidha kazi ndogo ndogo. Na leo hapa tumepata bahati ya kuwa na fundi mshonaji wa viatu, anaweza kujitambulisha ili mradi watazamaji mweze mkafahamu ni nani. Jambo.
Jambo sana.
Naam, kwa majina unaitwa nani?
Jina langu naitwa Furaha.
Kaka Furaha. Sisi tunakuja hapa kama vijana, uweze kutuambia hii kazi ambayo unaifanya, je, kwako wewe iko na impact gani maisha yako na inakusaidiaga nini?
Bo, hii kazi yangu ya mikono ilinisaidia ya mingi sana. Na selo gisi inanisaidia, nilianza tu je kidogo tu. Selo walinishauriaka. Kwa na vile gisi ya kusema sema na wewe kazi ya mikono tu kidogo. Uende tu hata kwa nafasi ya barabarani, unaweza pata hata wengine wenyewe unaweza katilikiwa tena na viato vya vile tu.
Viatu.
Je, na mimi tu kadhalika tuna mguu mmoja tu. Ile mguu mmoja tu ikaniongezea vingine system ya viatu pa vile gisi walinizoea na pa vile gisi na mimi niko hapa katika barabarani.
Ndio. Na licha ya hivyo, hii kazi kwa familia wewe inakusaidia nini kukidhi yani zile haja za nyumbani? Je, hii kazi pia inasaidia sana?
Ndio hii kazi inasaidia sana kwa kuendelea batoto na kunikulisha fatana na shida fulani fulani na magonjwa fulani fulani, na nunua dawa vya vile.
Na labda magumu gani ambayo labda mnakuwa mnapata katika hii kazi, kwa sababu kila kazi na raha yake na pia kila kazi inakuwa na zile shida ambazo zinapatikana katikati, labda zile shida ambazo mnazokuwa mnazipata mkifanya hii kazi.
Kwa sababu shida hizo hazikosaki, kwa sababu kufatana na shida selo kwanza unakosa ile mwenyewe unalumiaka kwanza mwisho shindano na kuingia mikono na selo, kama unapata ile msaada wanaweza kusaidia na kutoa nayo fatana na selo gisi unatichia kwa rafiki yako mwenyewe mwanaweza kusaidia kutoa ile shindano, kwa sababu unalumiaga kwanza mwele ile kazi yako ya mikono yenyewe na kwako uko nayo.
Shindano. Ndio. Ni kweli.
Ndio.
Na labda kuhusu kipato kwa siku, labda Mungu akisaidia kweli unaweza kuwa unakuingizia at least pesa ngapi?
Bo pesa yeye kama Mungu anasaidia sana ni 5000 na swate 3000 10,000 vile swate unakosewa sana.
Naam. Ndio.
3000 wanake unakosewa sana.
Naam. Na vijana wenye kututazama saa hizi Iqra Global Media, ninyi ni fursa yenu kabisa, na labda wale wanapenda kujua, kwa sababu watu wengi, kuna mtu ambaye anatutazama amesoma na anabaki nyumbani anaweka charge. Unaweza kumshauri vijana wanasema kujiingia katika hii kazi ni kujidharaulisha, kujishushia thamani, afadhali abaki nyumbani, abaki analeta alama kwa familia. Je, wale vijana unaweza ukawashauria nini kuhusiana na hiyo?
Bo wale wa vijana kwa kuwashauria, kwa sababu wasiko wanadharau kazi ya mikono ya kwanza, na selo gisi ya kudharau kazi ya mikono. Kuna wamoja wanatafutaka hata kazi ya mikono na wanaikosa, wengine wanaenda kuiba, wengine wanaenda fanya nini juu ya kuhangaika hangaika juu ya kusema wenyewe bataanzia wapi na kwenye bataanza ishia wapi. Na selo gisi mimi naweza washauri nao watafute kule mtu mwenyewe anaweza wapongeze ile shauri ya kutafuta ile kazi ya mikono, nao waikale fasi moya ili nao wafanye ile kazi ya mikono.
Ndio, na hii kazi kusema mtu aweze kuanza, inaweza enda labda afanye mwae gani ya sana, kwa sababu naye mimi nataka nianze shona leo, naweza nikafanya nini kwa sababu nianze shona?
Bwana tafuta, anapasha tafuta wale wa kazi ya mikono sasa wa cordonnier, anaweza watafuta ewa na
Leo mimi nimekuja kwako, nataka na mimi nianze leo, nakuja kuomba shauri, nifanye nini?
boshauri sote. Unaweza enda hata msoko unanunua hata nao shindano, nanunua hata ile kolo ya viato, na wewe unaweza ikala hata kuposte moya hata kubarabarani, na unaweza shona na wewe vile.
Na kamba pia zile za nani za kushonea.
Ndio.
Sawa, tunakushukuru kwa muda wako, na labda kile kidogo ambacho tumekuja sisi hatuna vingi vya kupetieni, lakini kwa hiki kidogo at least kiweze kusaidia katika hizi harakati ambazo tunazozifanya. Pesa 10,000 kwa muda ambao tumeuchukua, na hii inaweza kukupush labda ukaweza ukakuza mahitaji ya mambo mengine. Labda tuambie ni kazi gani kinyume na hii huenda unaweza ukaipata, unaweza ukatamani kuifanya
Kinyume ya hii ndi
ya hii kazi yako, ukapewa mfano msaada usaidie, unaweza ukapenda ufanye nini?
bo ninaweza penda ni Niingie mwile ingine kazi sasa vile kuuzisha mkioske, mchele, maragi, bo vintu vya mingi.
Commerce maana yake.
Makomerse ndio.
Naam, pia kwa wale ambao wa TV yetu ambao wamefanya mradi kuweza kuja, sisi hatuombi vitu vingi, dua yenu tu, maombi yenu, kwa sababu hiki kitu kiweze kikaa mbele, faida yenu na watu wenye kutuona pia kote kule waweze kujua nafasi ya hizi kazi. Tunakushukuruni sana kwa sababu hizi elimu hazipewi chuo, lakini ni mitaani ndio tunatoa hizi elimu na watu wengi wenye kutufuata pia wanasoma kupitia nyinyi.
Iqra Global Media, sauti ya nuru na
Tunakushukuru.
Asante sana.
amani,
Asante pia. Naam, asante kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu kuonana.
habari na elimu kutoka kona zote za dunia. Tunaeneza upendo na maarifa, hadithi na sauti za kweli.